Akizungumza katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la mradi mkubwa wa uhuishaji na uimarishaji wa mfumo wa maji safi na salama huko Kwarara Kidutani, wilaya ya Magharibi B, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya maji, amesisitiza mradi huo kukamilika ndani ya kipindi cha miaka 2 na kumaliza kabisa kero ya maji ndani ya kipindi cha miaka 5.
Kwa kuzingatia ukweli kwamba maji ni uhai, lazima serikali iongeze kasi katika jitihada zetu za kuongeza kiwango hicho kwa kuendeleza na kuanzisha miradi mipya ya upatikanaji wa huduma za maji nchini. Utekelezaji wa mradi huu tunaowekea jiwe la msingi leo ni katika kuyafikia malengo hayo. Kwa hivyo jitihada hizi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya 2020 hadi 2025, mipango yetu mikuu ya maendeleo na ahadi tulizozitoa katika kipindi cha kampeni.
Aidha, Dkt. Mwinyi amesisitiza kuwa jukumu la ulinzi wa miundombinu ya maji ni la watu wote na kusisitiza haja kwa serikali kuwa na mipango mbadala kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili yasiendelee kuiathiri jamii.
Lazima wananchi waendelee kupewa elimu ya kuvilinda na kuvitunza vyanzo vya maji na kuepuka kufanya ujenzi karibu na vyanzo hivyo na kuacha tabia ya ukataji wa miti na misitu pale ilipo. Vilevile sote tuwe walinzi wa kuzuia uharibifu unaofanywa wa miundombinu ya maji na vitendo vya uchimbaji ovyo wa mchanga karibu na vyanzo vya maji. Maji Zanzibar kuhakikisha kuwa mnawasimamia ipasavyo wakandarasi ili mradi huu uweze kukamilika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Tufanye kazi hii kuzingatia kuwa wananchi wanatarajia kunufaika na mradi huu kwa kuwaondolea kero ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama.
Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Shaibu Hassan Kaduara, ameahidi kuwa wizara yake itaendelea kusimamia miradi yote ya maji ili kufikia lengo lililokusudiwa.
Milioni 32 za tangi zilizolala pale na hizi milioni 11 ya overhead, wanataka wakusikie juhudi yako jinsi unavyotusimamia sisi viongozi wa wizara hii. Lakini mheshimiwa, usiwe na wasiwasi, miradi hii inaenda kukamilika kwa wakati, na sasa hapa tuko mbele mwezi mmoja.
Lita 60 kwa siku kwa mtu mmoja, maana yake kwa lita zile milioni 32 tunaenda almost kama tunaweza tukatumia kama watu 533,303. Hiyo ni hesabu kubwa sana, na kiasi ambacho mheshimiwa, ninachotaka nikwambie, kama tungelikuwa tuna uwezo tukauza kama vile umeme na nchi nyingine, basi ya matenki hapa tu tunaweza tukatumia mkoa wa Mjini Magharibi na maeneo mengine nayo tukaweza kusambaza.
Mapema mkurugenzi mkuu wa ZAWA Dr. Salha Mohamed amesema mradi huo hadi kukamilika kwake utagharimu jumla ya dola za Marekani milioni 92.18 ambazo zimetolewa na serikali ya India kupitia benki ya Exim ya India kwa njia ya mkopo wa masharti nafuu kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mheshimiwa, mradi huu wa uishaji na uimarishaji wa mfumo wa maji safi Zanzibar ambao unatekelezwa kwa mashirikiano ya pamoja kati ya benki ya Exim ya India na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ulianza rasmi mwezi Oktoba 2016 kwa hatua za awali za serikali kutiliana saini mikataba ya makubaliano ya mkopo wa masharti nafuu kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na Serikali ya India kupitia benki ya Exim ya India.
Nikiripoti ni Asha.